Taasisi yetu ya Adilisha tunatekeleza mradi unaoitwa Chomoza STEM. Mradi huu wa Chomoza STEM ni mradi ambao unahamasisha wasichana kupenda na kujihusisha na masomo ya sayansi. Basi programu hii ina vipengele vinne. Cha kwanza, tunaunda clubs za STEM mashuleni, yani tunaziita STEM clubs, kwa ajili ya wasichana kuweza kukutana kwenye hizi safe space wakiwa mashuleni na kuweza kufanya kazi za mikono, hands-on activities za kisayansi zinazowajengea zaidi ubobezi na uzoefu katika masomo ya sayansi. Pili, tunafundisha walimu mbinu nzuri, yani tuna provide pedagogies kwa ajili ya walimu, mbinu nzuri za kufundisha masomo ya sayansi. Tatu, tunabuni na kujenga maabara za kisasa za STEM ambazo hizi basi zitasaidia watoto wa kike na walimu wajifunze zaidi juu ya STEM ni nini na STEM inafanywa vipi ili tuweze kupata wanasayansi wengi wengine zaidi. Tunatumia vipindi vya media mbalimbali, mitandao ya kijamii, lakini na platform mbalimbali kurusha matangazo yetu ambayo tunaita STEM Podcast, ambapo tunaangazia basi wanawake na wasichana wanaofanya vizuri ulimwenguni hasa wa Kitanzania katika sekta ya STEM, ili kupeleka ujumbe kwa wasichana wengine walioko maeneo ya vijijini kwamba wanaweza na wao wakafanya sayansi, wanaweza na wao wakawa wanasayansi wakubwa. Tafiti zinaonyesha kwamba ni asilimia 19 tu ya wasichana wanaohitimu kidato cha sita hapa Tanzania wanachukua masomo ya sayansi. Lakini vile vile tulikuja kuona baada ya kufanya tafiti mbalimbali, msichana mmoja, mwalimu mmoja ana rundo la wanafunzi zaidi ya 800. Kwa hiyo tukadhani basi kuna gap kubwa na kuna kitu cha kufanya, kuna wito wa kufanya katika STEM. Kwa ndio maana unaona tunarekebisha hali hiyo kwa kuwaweka vuguvugu la wanawake wengi zaidi warudi mashuleni, wafundishe watoto wetu wa kike kwa kuwa inspire, kwa kuwa motivate, ili na wao pia tuweze kupandisha ile namba kutoka 19 walau tufike zaidi ya asilimia 50 ya wasichana wanao graduate walau kidato cha sita wakichukua sayansi. Hii ina maana gani basi? Ina maana kwamba tutapata wasichana wengi zaidi wanaosoma udaktari, wanaosoma uhandisi, wanaosoma ualimu wa sayansi katika vyuo vikuu vyetu. Kwa hiyo hii ni sababu mahususi iliyotufanya kwanza tuanzishe mradi huu. Lakini cha pili, tulikuja kugundua kwamba wasichana wengi hawafanyi vizuri kwenye masomo ya sayansi kwa sababu ya tamaduni zetu, ambapo mtoto wa kike anaonekana kama ni mtu wa kukaa jikoni, ni mtu wa kufanya, wazungu wanaita home chores, kazi za nyumbani tu, wakati kaka yake anajisomea au anafanya mambo mengine ya kiugunduzi. Mtoto wa kike yeye anafungwa jikoni, anafungwa kwenye kazi nyingi za nyumbani, hapewi chance, hapewi motisha ya kujifunza zaidi na zaidi. Na masomo ya sayansi yanaonekana kama masomo ya kiume, wakati masomo ya arts yanaonekana kama masomo ya kike. Kwa sisi tuko hapa kupitia mradi huu kuchallenge muono huo na kuiambia jamii kwamba mtoto wa kike ni sawasawa na mtoto wa kiume, wote tumeumbwa sawa, wote tuna uwezo sawa, na tukimwelimisha vizuri zaidi mtoto wa kike, tukimwelimisha huyu ambao tunamtegemea kuwa mama, basi ulimwengu wetu tutaubadilisha na itakuwa dunia nzuri ambayo wote tunaitamani. Kwa kweli mradi wetu wa Chomoza tumeanza miaka 10 iliyopita. Na mradi ambao tumeutekeleza kwa miaka 10, kwa kweli tuna mafanikio mengi mengi, lakini mimi huwa daima napenda naangalia the wow moments ambazo zinanihamasisha hata mimi kuendelea kutekeleza mradi huu kila siku. Na hizo ni kwa mfano tunapopeleka microscope shuleni na tunapo wafundisha watoto kwa mfano kugundua vitu under the microscope, kuangalia kwenye microscope na kuweza kusema tofauti ya animal cell na plant cell, na wakaona a world under a microscope.
Na wengine wanatoa zile commitment zao kwamba sasa hapa Uncle Ali nataka kuwa daktari, nataka kuwa engineer, au pale ambapo tunawafundisha watoto wa kike kutengeneza application na mtoto anakuambia nataka kuwa software engineer au vitu vya namna hii. Kwangu mimi haya ndio mafanikio halisi ambapo tunaweza kwa kweli kubadilisha mtazamo wa mabinti wenyewe na kuweza wajitambue na wajiidentify kama mimi I wanna be somebody else. Sasa kwa kipindi hiki cha miaka 10 tumeshuhudia wasichana kadha wa kadha tayari wakienda vyuo vikuu na wakichukua masomo ya sayansi. Tumeona wasichana wengi zaidi wakirudi pia kwenye programu yetu na wakifundisha wadogo zao wasome masomo ya sayansi. Wale ambao tumewasaidia kufika vyuo vikuu wanachukua sayansi, wamekuwa madaktari wengine wamekuwa maengineer, tumepata pia wengine ambao wamesoma sasa hivi urubani. Kwa hiyo hayo ni mafanikio, baadhi ya mafanikio ambayo tunayo na tunajivunia kwa kweli. Na tunadhani kwa research tulioifanya, tathmini tulioifanya mwaka jana, tuna ongezeko, tunasema 7% tumesaidia 7% access to STEM education kwenye ukanda wetu huu wa Ziwa. Yaani tumeongeza kwa 7% upatikanaji wa ujulikanaji na upatikanaji wa STEM education kwa 7% kwa ukanda wetu huu wa kanda ya Ziwa, kwa zile shule hasa tulizozifikia. Programu za walimu tulioweza kufanya nao workshop za kuwafundisha mbinu pedagogy nzuri za kufundisha masomo ya sayansi, lakini pia kwa kupitia maabara za STEM ambazo tumeziweka sehemu mbalimbali hapa kanda ya Ziwa. Kwa hayo kwa kifupi ndio mafanikio ambayo tumekuwa nayo kwa miaka 10. Changamoto kubwa ambayo tunadhani inabidi kushughulikiwa ni ile changamoto iliyofanya sisi bado tuanzishe mradi, mtazamo hasi wa jamii juu ya mtoto wa kike. Bado mtoto wa kike anaonekana kama sio material ya kusoma sayansi, yani sio mwafaka kusoma sayansi, anaonekana yeye awekwe kando asome masomo marahisi. Kwa hiyo sisi tunapigana na huu mtazamo, tunaomba watu wengi zaidi watuunge mkono kwenye kupigana na huu mtazamo hasi wa jamii yetu. Wazazi wengi zaidi washiriki pia kwenye elimu ya watoto wao, wawasaidie watoto wao kusoma masomo ya sayansi. Lakini vile vile mapigano haya na jitihada hizi zote haziwezi kufanikiwa kama pia hatupati uungwaji mkono wa jamii yenyewe, wazazi kwa maana hiyo, lakini pili serikali ambayo kwa kweli hili ni jukumu lake, lakini pia wadau wa maendeleo. Kwa hiyo tunakutana pia na scarcity of funding, kwa hiyo tunaomba pia tupate uungwaji mkono wa wadau mbalimbali, hasa wale wadau wa maendeleo, ili tushirikiane nao tuweze kufikisha mradi huu na mradi kama huu kwa wasichana wengi zaidi, tuweze tuwafikia wasichana wengi zaidi, kwa maana ya kuunda clubs mashuleni, lakini pia kutengeneza maabara sasa, ambapo ndo sehemu yenyewe ambapo tunachakata na kuinspire watoto wa kike kwenye masomo ya sayansi, lakini pia kufanya workshop na training nyingi za walimu ili kuweza kuwapa mbinu mwafaka za kisasa zaidi, kwa update juu ya mbinu nzuri za kufundisha masomo ya sayansi.